Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuweza kumteua mtendaji mkuu, mtendaji ambaye atakwenda kurithi nafasi ya mwanamama ambaye alikuwa akihudumu katika nafasi hiyo. Hapa tukienda kumwongelea Barbara Gonzalez. Fahamike siku ya leo kupitia Simba Sports Club waliweza kutuajarisha kwamba siku ya leo wanakwenda kumtambulisha mwanafamilia mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na hatimaye Simba wameweza kumpata mkurugenzi ambaye atakwenda kuhudumu katika eneo la CEO ama afisa mtendaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba imeweza kumtambulisha Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu mpya akichukua nafasi ya Barbara Gonzalez aliyebwaga manyanga ya majukumu katika siku za nyuma. Kabla ya utambulisho, Kajula alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya EAG Group na amehudumu kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka huu tunaoongea. Awali aliwahi kuwa mkuu wa masoko NMB, mkurugenzi wa masoko na biashara TPB na meneja masoko CRDB, ambapo Simba Sports Club wameamua kumtambulisha CEO mpya ambaye anaonekana kuwa shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Watu wengi wanataka kumjua Imani Kajula ni nani. Imani Kajula ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki, cha kwanza sifa yake, wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mara kadhaa amekuwa akionekana kupitia ukurasa wake wa Instagram akionekana akiwa na mashabiki ama akiwa na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ukiangalia mara kadhaa alikuwa akiwafuata wachezaji wakiwa vyumbani, na hatimaye siku ya leo ameweza kuulamba ama kula mkataba mnene wa kuwa CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba. Simba wameendeleza utamaduni wao wa kuendelea kuajiri wa Tanzania. Kumbuka CEO mpya aliyepita alikuwa ni Barbara Gonzalez. Kumbuka Barbara Gonzalez ni CEO wa kwanza kutokea barani Afrika ambaye ni mwanamke, na kwa upande mwingine Simba wameamua kumwamini Imani Kajula kuwa CEO mpya, na CEO huyu anaonekana kuwa na mapenzi ya mara kwa mara na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Na ikumbuke Simba kwa sasa ni klabu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na Imani Kajula ameweza kukiri na kusema kwamba ataifanya Simba kuwa bora na kuwa tishio zaidi barani Afrika. Ndio hiyo Simba imeamua kumtambulisha Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu mpya akichukua nafasi ya Barbara Gonzalez ambaye alibwaga manyanga katika siku kadhaa kutokana na kuwa na majukumu mengi ambayo ameweza kumweka nje ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba kwa sasa ipo chini ya Imani Kajula, na watu wengi wanataka kujua kazi za CEO. Kama ufahamu basi kazi ya CEO, miongoni mwa vitu ambavyo CEO anavifanya ni kuhakikisha kwamba wachezaji kama wanalipwa mishahara basi mara kwa mara inakuwa inaingia kwenye akaunti zao. CEO kazi yake nyingine ni kuhakikisha kwamba timu inaposafiri basi anahakikisha kwamba inapata kila kitu kupitia wale watu ambao wako chini yake, kama kupata kambi nzuri, kupata mazoezi mazuri, kupata hoteli nzuri za kufikia. Kwa hiyo CEO ni mtu ambaye anapitisha hata usajili. Mfano mchezaji akiwa mtovu wa nidhamu, CEO akimkataa ndani ya klabu yake, basi kwa upande mwingine anakwenda kumtoa. Kwa hiyo CEO huyo mpya moja kwa moja anakwenda kuingia katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Na huyu Imani Kajula ni Mtanzania kabisa na ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa CEO mpya wa Simba ni mnyama kweli kweli, na Simba wameweza kupata mtu kweli kweli. Kwa hiyo Simba watakwenda kuwa supabu kuelekea katika ujenzi mpya wa Simba mpya chini ya CEO mpya Imani Kajula. Ni bora kama mwana Msimbazi, nenda neno la comment kwa comment kuhusiana na Simba kutoka kwa CEO wa kike Barbara Gonzalez na Imani Kajula. Kwa upande wako unaipenda Simba ukiwa maeneo gani? Nenda neno la comment kwa comment. Asante, bye bye.